Tunapoelekea ni kwamba kama klabu ya Yanga tena kwa kuongozwa na rais wa Yanga ambaye ni Rais Engineer Hersi, kama atashindwa kuwa na mazungumzo mazuri, lakini pia kwa kupata mwongozo na GSM kuweza kumbakisha Aziz Ki Aziz Funguo, yani King of Burkina Faso, basi huenda kwa asilimia kubwa ukisikia Rulani Mokwena, basi nafikiri hakuna asiyemsahau, yani kocha head coach wa Mamelodi Sundowns ambaye ameonekana kuwa na kiu kubwa. Ukisikia kwamba na kiu ya mchezaji kama Aziz Ki, basi tukubali tukatae, endapo klabu ya Yanga itafanya masihara au itafanya utani, basi kwa asilimia kubwa kabisa Aziz Ki kwa msimu unaokuja hatuweza kubakia kwenye klabu ya Yanga, lakini pia atashindwa kujaza nafasi nyingine ya new contract, yani kusaini mkataba mpya na klabu ya Yanga kwa sababu tayari ameshashtuliwa na kocha Rulani Mokwena ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni mwongozo mzuri sana wa klabu ya Yanga kutuliza kiakili, lakini pia kuangalia wanaboreshaje mkataba wa Aziz Ki, lakini pia wanakuwaje naye katika mazingira mazuri ya kumlipa mshahara wake, lakini pia na kuweza kumbakisha kwa muda mrefu, kwa sababu hakuna asiyejua umuhimu, ubora, lakini pia na nafasi ambayo anazidi kuonyesha Aziz Ki katika mashindano ndani, lakini pia na nje, ameonekana kuwa ni bora sana na sana kwenye klabu ya kikosi cha Yanga Wanajangwani. Ukiwa kama mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Hatuboi Media, tukutane kwenye ushauri, maoni kuhusiana na Aziz Ki kuondoka kwenye klabu ya Yanga na kuelekea kwenye timu ya Mamelodi.